Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Maswali na majibu na Anti Betty.
Karibu mtazamaji wa MCL Digital katika kipindi cha ANTiBETTY. Kukuletea kipindi hiki utakuwa nami Juliet nikiwa na ANTiBETTY mwenyewe ambaye anafahamika kama Kalunde Jamali. Karibu sana shangazi.
Asante sana Julie.
Kama kawaida yetu sisi sio kupoteza muda, tunaenda moja kwa moja. Katika gazeti letu leo la Jumapili kuna maswali ambayo anti anayajibu. Na hapa basi tunampa nafasi ya kuyaeleza kwa undani kidogo. Katika moja ya maswali ambayo leo umejibu anti, kuna huyu amekuuliza sielewi anataka nini. Anakuambia shangazi, mume wangu nahisi anatafutia sababu. Nikivaa suruali hataki, gauni anasema sijapendeza, nguo za vitenge anasema nimezeeka. Nikisuka nakosea, nikichana hataki. Sasa nifanye nini shangazi? Naona hapa umemjibu kwa kifupi tu nitasema umemwambia ajaribu kubadilisha mavazi, lakini pia anaweza kumuuliza mwenzi wake, unapenda mwanamke akivaa nini? Ila swali langu shangazi, mimi naona inawezekana ameshindwa kumwambia kwamba mke wangu kutokana na umbo lako acha kuvaa suruali, acha kuvaa nini. Kwa hiyo anamzunguka. Unakuta hapa huyu anasema nimevaa kitenge, lakini sababu kitenge amekishona vile vile ambavyo mume wake anaona hapendezi. Sasa labda kwa nafasi hii elezee kwa undani.
Mimi ninachokiona kwanza kabisa katika swala la mavazi, wewe unaivaa unatakiwa ujiridhishe kwanza wewe ili uwe huru.
Huru.
Tofauti na hapo, ukipangiwa na mtu utakuwa huru. Lakini linapokuja swala la una mwenza wako, umevaa hiki hajapenda, umevaa hiki hajapenda, pata muda muulize nivae nini. Inawezekana anavaa suruali lakini anavaa suruali malakulaku, yani suruali haijakaa katika, haina ushirikiano.
Haina ushirikiano.
Mfano ana mwili mkubwa, anaenda kujilazimisha skin jeans, lazima mume wake atamwambia hujapendeza, labda haijamkaa vizuri, labda akivaa skin jeans na blouse ndefu itakaa vizuri, yeye kachomekea, lazima atamwambia hujapendeza. Kwa hiyo kuna vitu nachoona anavifanya lakini haviendani na vinavyotakiwa kufanya. Inawezekana yeye anavaa katika mavazi, yani yeye anajiamini zaidi, lakini vile anavyofanya sio. Unaweza ukawa na nguo nyingi, wapo watu unamuona kavaa kitenge kizuri, lakini inawezekana mshono anamwambia fundi mwingine, fundi kamshonea vingine. Kwa hiyo unaweza ukavaa nguo ya kitenge haieleweki, yani wewe ulichokuwa unakitaka sicho kilichotokea. Kwa hiyo amshirikishe mumewe, labda unataka nini. Sasa katika vile vitu anavyomwambia kuvaa, na yeye apime nafsi yake kama inaridhika. Lakini tuna wadogo zetu nyumbani, tuna shangazi zetu ambao ni kama marafiki zetu. Siku nyingine ukivaa, mume wako akwambia vaa hiki, ukivaa piga picha, muulize shangazi, hivi nilivyovaa hivi na hivi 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 vipi nimependeza? Anaweza kukupa mawazo mengine mbadala. Haiwezekani uwe kila unachokifanya, yani kama anakataa kila unachokifanya, inawezekana kweli anamtafutia sababu, lakini amshirikishi, ndio atakapojua kwamba anataka nini.
Siku hizi kuna magrupu pia WhatsApp, unaweza ukatupia mle watu watano wakikwambia umependeza, watu 10 wakasema hujapendeza.
Yes, unapata jibu. Kuvaa nguo nyingi sio kubadili badili, nimevaa hii nimevaa hii. Inawezekana kuna mtu mwingine dress code yake ni moja tu, yeye anavaa vitenge tu kila siku, lakini anapendeza kuliko kuvaa suruali. Inawezekana mwili wako unaendana na suruali. Unaona, haswa haswa wanawake waliofinyangika Kiafrika, kuna baadhi ya nguo wanajilazimisha tu, lakini zipo nguo zao. Avae sketi yake na blouse, avae nguo yake ya kitenge iliyoshonwa vizuri. Unaenda kuchagua mshono ambao hata ukiambiwa kuuchoa huwezi, unampelekea fundi jiko, anakushonea, ukivaa unakuwa kama tairi. Kwa hiyo inawezekana ndio maana mume wake, kumbe morphology yako mwenyewe.
Halafu unaanza kumlalamikia fundi kashona vibaya, kumbe ni umbo lako.
Kwa hiyo aangalie yeye mwenyewe mwili wake unaendana na vile anavyovaa, lakini ashirikiane na mwenzie ili asizidi kumkera.
Asante shangazi, najua ujumbe umefika, hata mimi nimeupokea. Huyu mwingine anauliza, tumekula tunda gizani miaka 3 sasa. Anakuambia anti, simuelewi mke wangu, yeye anataka mambo gizani tu na huu ni mwaka wa 3. Naona hapa sasa umemlaumu kwanza, alafu umempa na mbinu za kuweza kuondoka gizani na wakala tunda Kwenye mwanga kwa faida ya mtazamaji.
Kuna mwimbaji wa nafikiri wa Wasafi Rayvanny aliwahi kusema kufanya mapenzi gizani sio mapenzi, ni kuanga. Kwa nini nimemlaumu? Wana zaidi ya mwaka mmoja, sitaki kusema miaka mingapi, zaidi ya mwaka mmoja anakutana na mke wake gizani. Hapana, hapana. Kwa mahusiano, yani kwa wake na waume wanaoana miaka hii, hamna ambaye atakubali hivyo. Kwanza hakuna ambaye anakubali kuuzua mbuzi kwenye gunia. Lazima atakuwa anajuana naye kabla hajamuoa, au hata kama alikuwa anajuana naye kabla hajamuoa. Unakubali vipi kukutana na mke wako gizani? Kwa maana hiyo ndio maana namlaumu yeye. Nyumba yeye ndio baba, kwa mara ya kwanza ile umemuoa mkeo, wewe si ndio unaitengeneza, na mkeo naye ana pati yake ya kuitengeneza. Kwa hiyo yeye angeanza kukataa kwanza kukutana naye gizani. Lakini kwa wanawake faida sio kwa muuliza swali tu. Hii ni faida kwa wanawake wote. Ni kwanza kukutana kimwili na mwanaume gizani kuna kunyima, yani unajipunja yale manjonjo. Kuna zile sura za wakati ule wa faragha. Kuna yani unamwangalia mwenzio jinsi gani unamhamasisha, unamuona. Yani jinsi gani anakuhitaji, unamuona, hakuibii.
Hakuibii.
Lakini kwenye giza si ajabu anakung'ong'a. Unajua watu hawafanani, mawazo yakitokea wakati mko faragha, unaweza ukashangaa, unadhani mwenzio ana enjoy, kumbe anakuzomea. Kwa hiyo kutana naye kwenye mwanga, umuone, ujue aina zote mbili za sura yake. Kwa sababu kuna sura mbili, kuna sura ya faragha na sura ya kawaida. Muone katika sura zake mbili zote umjue. Usikubali kukutana na mpenzi wako gizani. Kwanza inakupunja, yani unachelewa kufikia malengo yako kwa sababu huoni ile hamasa. Kwa hiyo hiyo akatae. Lakini kwa wanawake wote hakuna mapenzi ya gizani. Huo ni ushirikina.
Kwenye wanga.
Mapenzi yanafanywa kwenye mwanga. Yaani fanya kwenye mwanga. Alafu vitu vidogo vidogo hivi unamnyima wewe kukutana na wewe kwenye mwanga. Siku atakapochoka kwenye giza atatafuta mwanga ulipo, utabaki unalia na mito kitandani.
Unawanga huko. Asante shangazi, leo tumelipokea. Najua na wenzangu tutalifanyia kazi. Asante mtazamaji wa MCL Digital, mpaka wakati mwingine tena tutakapokutana katika kipindi cha ANTi BETTY.